Kwa mashabiki wa Nandy the African Princess, lakini pia mashabiki wa Marioo, kuna moja kitu ambacho walikuwa hawakijui kuhusiana na hawa wasanii wawili. Tunafahamu wametoka mbali sana, na tangu 2019 tulikuwa tunaona kuna picha ambazo zilikuwa zinaonekana Nandy na Marioo akiwa pamoja, lakini pia Marioo amewahi kumuandikia Nandy ngoma kadhaa ambazo hakulipwa chochote, na Marioo mwenyewe aliwahi kufunguka na kusema kwamba alikuwa anafanya hivyo kwa sababu ni vile tu just for love na vitu kama hivyo. Sasa kumbe kuna kitu ambacho kilishai kutokea kati ya Nandy pamoja na Marioo kipindi hicho huko nyuma miaka 2019 huko, ambacho wengi tulikuwa hatujui kama kilishawahi kutokea, na hii ni baada ya Marioo kuweza kufunguka kuhusiana na safari ya yeye pamoja na Nandy, lakini pia sakata zima la Paula, jinsi ambavyo waliweza kukutana. Join na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu ukweli wa kile ambacho Marioo ameweza kukifunguka ama kufunguka kukisema ukweli kuhusiana na sakata zima la yeye na Nandy, alafu pia yeye pamoja na Paula. Mimi naitwa Gabi Official, lakini naomba nikukumbushe tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho Marioo ameweza kushare, ikiwa ni moja experience ambayo anasema ni moment ambazo anazikumbuka huko nyuma ambako kipindi hicho bado alikuwa anajitafuta. Sasa tunafahamu kama kawaida Nandy amewahi kuandikiwa ngoma kadhaa na Marioo, lakini pia wamewahi kuonekana kwenye picha za pamoja. Way back kipindi hicho Nandy kidogo alikuwa amejipatapata, lakini kwa upande wa Marioo ilikuwa ni bado maji ya chumvi. Sasa kitu ambacho wakati huo ulikuwa ukiwaangalia unaona ni watu wawili wa status tofauti. Sasa msanii Marioo amefunguka na kuweka wazi kwamba huko nyuma alishawahi kumtongoza Nandy na akamtaka kimapenzi, lakini bahati mbaya zaidi haikuwa riziki. Alitumia upepo wa kumwandikia wimbo Nandy na kumpatia bure ili mwisho wa siku aweze kumtongoza na kumtaka Nandy, amini kumfanya Nandy aweze kuwa mpenzi wake, lakini aligonga mwamba kwa sababu Nandy alikataaga na kusema kwamba yeye anamuona kama vile ni mshikaji wake, lakini pia mdogo wake na vitu kama hivyo. Kwa nini Nandy alisema kwamba alikuwa anamuona Marioo kama mdogo wake? Ni kwa sababu ukiangalia level za mafanikio kwa wakati huo Nandy alikuwa juu zaidi. So kuna ile pale namna ambayo mtu mwenye pesa waga anaonekana mkubwa hata kama ni mdogo au hata kama mnafanana age, so wanakuwa wanamchukulia watu wengine wale pale ambao hawana pesa ni kama vile ma underdog, and that's it, na hivyo ndivyo ambavyo Nandy alivyomchukuliaga Marioo, kwamba anamchukulia kama mdogo wake, lakini pia anamchukulia kama mshikaji wake. So Marioo akaelezea kwamba alikataliwa kama hivyo, lakini pia akaelezea kuhusiana na sakata lake yeye pamoja na Paula, ambapo yeye ameweza kufunguka na kusema kwamba kumbe Paula hakuaga plani zake kabisa. Yaani Marioo hakuaga amepanga kwamba yeye anataka kumuoa Marioo, amini anataka kumuoa Paula, lakini ilikuwa ni ile pale kama vijana tu kwamba okay, kamkubali mtoto wa kike anataka kupita naye na vitu kama hivyo. Yani alikuwa anamtaka tu kama mpenzi, lakini baadaye alikuja kushangaa baada ya kuona kwamba tayari wameshafikia hatua ya kwamba wameshaelewana, na mwisho wa siku process nyingine zikafuata, kwa sababu penzi lilikuja kunoga katika kipindi ambacho tayari hata Marioo mwenyewe anasema kwamba alikuja kushtuka tu ama mkubali zaidi Paula, na akafikia hatua ya kwamba okay bwana, mimi naweza nikakuoa na vitu kama hivyo, na ndio maana mpaka sasa hivi tunaona amefikia hatua kama ile pale. Lakini anafunguka na kusema kwamba Paula hakuaga target yake kabisa, wala hakuaga kwenye plani zake kabisa. Yaani anakwambia kwamba amekutana na Paula katika kipindi ambacho yeye bado alikuwa anaamini anaendelea kula ujana. So kukutana na Paula ilikuwa ni kama vile bahati tu ama mipango ya Mungu, ndio maana mpaka leo hii wanaishi kwa pamoja, na ndio maana anasema kwamba anampenda sana Paula kwa sababu anaamini alikuja kwake kama gift kutoka kwa Mwenyezi Mungu na sio kama watu wengine ambao wanakujaga tu kama vile bahati mbaya na vitu kama hivyo. So una maoni yapi kuhusiana na hivi vitu vile ambavyo Marioo ameweza kuzungumzia? Cha kwanza cha Nandy kumtongoza Nandy, lakini pia hicho cha kukutana na Paula kwamba haikuwa makusudi ama haikuwa planned, sema tu alikutana naye bahati mbaya, lakini ndio ikawa hivyo tena, wakawa wamefikia hatua ya kuwa mke na mume. Comment yako ni ipi? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini kama kawaida nikukumbushe tu, kama ulikuwa bado hauja subscribe, basi bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kutazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.